Okay, well, karibu sana katika chaneli yako ya Semuyemba Academy. Kama kawaida tunaendelea kujifunza vitu mbalimbali vya kielektroniki na vitu vingine vinavyohusiana na communication. Na hapa kama jinsi ambavyo unaweza kuona ninakuletea kwa siku ya leo Guide to Computer Ports pamoja na connector, kwa maana ya ports mbalimbali ambazo unaweza ukazipata katika kompyuta yako pamoja na devices mbalimbali ambazo unaweza ukaziconnect katika port hizo. Na niseme kwamba kabla sijaendelea na video hii, ningeomba uweze kusubscribe kama bado haujasubscribe katika channel hii ya Semuyemba Academy hapa YouTube. Lakini sio tu kusubscribe, ningependa uweze ku like video hii ambayo unaitazama, kuachilia comment pamoja na kushare na mtu mwingine ili knowledge iweze kuenea zaidi na zaidi. Sasa naposema computer ports, ina maana hivi ni vitu kama hivi ambavyo unaweza ukaviona pembeni ya kompyuta yako, iwe ni laptop kwa maana ya personal computer ama ni desktop. Kwa hiyo katika video hii tutaona kwenye both. Na tunaposema connector tunamaanisha hizi waya mbalimbali au devices mbalimbali ambazo unaweza, au cable mbalimbali unaweza ukachomeka ama device ambazo unaweza ukachomeka home. Je, hizi zina maana gani? Kwa sababu mtu anaweza akawa anajua tu USB lakini hivi vingine havijui, na mwisho wa siku unajikuta unashindwa kufanya vitu vyako kwa ufanisi zaidi. Hiyo ndo sababu ambayo imesababisha video hii nikuletee ili usiweze kuhangaika na kupata tabu. Karibu sana, tuanze kazi. Moja kwa moja kuna port ya kwanza ambayo ipo ambayo tunaiita HDMI ama HDMI. Kwa kirefu ni High Definition Multimedia Interface. Ndio maana ya HDMI. Na kebo yake inakuwa namna hii ama connector hii inakuwa katika mfumo wa namna hii. Bila shaka umeweza kuiona, na kwenye port yake inakuwa kwenye mfumo wa kidude cha namna hii. Huu ni mfano wa kompyuta huko nyuma, unaweza ukaiona. Kuna hizi desktop hizi na mini CPU zinakuwa na HDMI. Na kuna kompyuta pia laptops zinakuwa na hii kitu. Labda niseme kitu kimoja, unaponunua CPU yako hakikisha unamuuliza, je, ina HDMI cable, kwa sababu hii ndio habari ya mjini na ni moja kati ya cable ambayo iko very effective katika masuala ya kusafirisha data ama yes, kwa sababu ni computer tuna deal na masuala ya data. Kwa hiyo kama unanunua computer ama CPU haina HDMI, maana hiyo ni ya kizamani na wala haitakusaidia sana. Hakikisha una focus kwenye hii cable, hii port lazima iwepo ili uweze kutumia hizi cable katika matumizi yako ya kila siku. Na ni shauri kitu kingine, sio tu unaponunua hizi CPU, pia unaponunua monitor kwa ajili ya kompyuta yako hakikisha unamuuliza muuzaji, je, ina HDMI cable, na unaenda kule nyuma una prove kama kweli ipo. Lakini sio hivyo tu, hata kwenye vifaa kama vile hizi TV monitors ambazo tunanunua TV, hakikisha kwamba ina HDMI cable. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hii ndio the latest technology ambayo ipo mjini na ina ubora zaidi. Ukiangalia speed ambayo inaweza ikasafirisha ni 18 gigabits per second. Lakini yenyewe inaweza hata ku accommodate resolution kubwa. Kwa mfano 4K, yani ina uwezo wa kusafirisha data kwa kiwango ambacho 4K ika maintain 4K, na the high compatibility, kwa maana sasa hivi ni habari ya mjini, zipo kwenye vifaa vingi zaidi. Hii cable inasafirisha video pamoja na audio kwa wakati mmoja. Audio na video inapita hapa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama inapita kwa wakati mmoja, maana yake ukiwa na hii is not necessary ukawa na hizi kwa ajili ya kuchomeka audio, inafanya vyote vyote viwili kwa wakati mmoja, yani kwa maana ina synchronize yenyewe. Lakini pia kama nilivyosema, kwa mfano una play kitu kutoka labda let's say una receiver yako, tumie katika matumizi ya kawaida, una receiver labda ya kingamuzi, labda ni Azam ama sijui ni StarTime. Kule nyuma kunakuwa na option tofauti. Kuna kuwaga na option ya VGA cable kama hii, lakini pia kunakuwa na option ya HDMI. Sasa mimi nikushauri tumia HDMI kwa sababu ndio itatengeneza muonekano mzuri zaidi kwenye TV yako kuliko ukatumia hizi hapa, kwa sababu hizi zenyewe zina support high resolution, na hata kama unatoka kwenye kompyuta unapeleka kwenye monitor utatengeneza muonekano mzuri zaidi kuliko ukitumia VGA, kwa sababu VGA yenyewe ni tofauti na hii HDMI. Lakini hiyo ni HDMI ambayo tumesema iko kwenye devices tofauti tofauti. Twende kwenye aina nyingine ya port Aina nyingine ya port tunaita display port. Display port yenyewe inafanana kidogo na HDMI, lakini muonekano wake uko katika mfumo huu hapa. Kidogo kuna kautofauti. Display port hapa imepinda mara moja, lakini HDMI yenyewe imepinda sehemu mbili. Unaiangalia kwamba hapa, kwa mfano angalia hapa, imepinda hapa na imepinda hapa, imepinda hapa na imepinda hapa, wakati display port yenyewe inapinda tu sehemu moja, lakini huku tu imekaa katika mfumo wa square. Na hata kwenye poti zake ukiangalia unaweza ukakuta poti yake imekaa katika mfumo huu na poti yake imekaa katika mfumo huu, poti yake imekaa katika mfumo huu, na hapa angalia HDMI poti yake imekaa katika mfumo huu. Kwa hiyo hata katika muonekano wake inatofautiana. Hii bandwidth yake, kwa maana ile speed au frequency inazoweza kusafirisha ni kubwa zaidi kuliko ya HDMI. Maana yake yenyewe ni 32.4 wakati HDMI tuliona ni 18.0. Kwa maana nyingine sasa hii yenyewe ina ubora mkubwa zaidi kuliko HDMI, lakini changamoto yake ni kwamba iko less compatible, kwa maana leo hii ni kompyuta chache sana zina display port. Sasa unaponunua display port maana yake utaitumia wapi? Unajikuta matumizi yake yanapungua. Lakini kwenye profession, vifaa ambavyo ni profession huko kwenye mambo ya easy transfer za data wanatumia hii, kwa sababu hii pia imekuja mwaka 2008 wakati HDMI imekuja nafikiri mwaka 2002. Kwa hiyo this is the latest technology, lakini unfortunately haiko compatible, manake vifaa vichache vinayo vina support hii. Lakini kama kifaa chako kina support na unaweza ukaitumia hii badala ya kutumia HDMI. Kwa maana labda let's say computer yako ama receiver yako ina support hii, alafu na TV yako ina support hii, tumia hii. Yeah. Ni uchaguzi ni wako, na tunasema kupanga ni kuchagua. Lakini aina nyingine ya port ni VGA ambayo tunaita Video Graphic Array. Maana yake ukiangalia kichwa chake ama connector yake inafanana na hivi. Hichi kitu bila shaka kiko familia na kinatumika sana. Ukienda kwenye kompyuta karibia zote huku nyuma zinazo, na hata laptop zinakuwa na hivi vitu, though the latest laptop ambazo tunakuwa tunazo zinakuwa hazina VGA, unakuta inakuwa na HDMI peke yake. Kwa hiyo ukienda pia kwenye vitu kama projector unakutana nayo, ukikuta kwenye TV monitor unakutana nayo, ukikuta kwenye TV nani I mean computer monitors unaikuta cable ya mfumo huu ambao tunaichomeka hapa kwenye sehemu ya nyuma inayofanana na hii kwenye kompyuta. Hizi ni zinatoka sasa hivi na kwenye soko, na disadvantage yake ni kwamba resolution yake ni ndogo kama unavyoona 640 kwa 480. This is very minor as compared to HDMI ama DisplayPort. Kwa hiyo uwezo wa resolution ni mdogo. Sasa unakuta mtu umenunua kingamuzi unatumia VGA. Kwa nini unatumia VGA? Though vingamuzi vinakuja na VGA. Hiyo VGA iweke pembeni, tafuta HDMI, funga, achana na masuala ya VGA kwa sababu inasafirisha data ndogo. Unanunua TV kubwa ya 4K, unanunua kingamuzi chako, unaweka labda TV kama let's say watu kama Azam ambao wana kamera za 4K na wanatengeneza matokeo matangazo yao yanakuwa kwenye 4K ama kwenye HD. Alafu wewe unakuja unaunganisha kingamuzi na TV kwa kutumia VGA. Unaangalia screen yako kule unaona mbona hawa wanasema wao ni HD, mbona sioni HD? Shida sio wale, shida ni wewe ambao umeamua kutumia cable ambayo ni primitive. Tumia cable za kisasa kama HDMI. Kwa achana na hiyo. Unfortunately pia VGA huwa haisafirishi audio yenyewe, is just only for video tu, tofauti na HDMI ama DisplayPort ambazo zinasafirisha both audio na video. Well, this is VGA ipo lakini inatoka kwenye soko. Then tunayo nyingine ambayo inaitwa Ethernet. Ethernet ni moja kati ya cable ambayo inakuwa kwenye kompyuta. Nikiangalia kwenye mfano wangu hapa haraka haraka nakosa, lakini maybe hapa, lakini not this one. Okay, hii hapa ni Ethernet. Yeah. Hichi hapa kidude ya kiko hapa ambacho ni hiki hapa. Ethernet yenyewe ni cable ama ni port ambayo inaruhusu internet katika kompyuta. Kwa hiyo nikitaka internet na chomeka hii Ethernet. Cable zake zinafanana na hizi. Utazikuta kwenye maeneo ambayo kuna access ya internet na zina provide internet kwenye kompyuta yako. Unaweza ukatumia internet kwenye kompyuta kwa kutumia njia tatu.
Njia ya kwanza ni njia ya Ethernet, njia ya pili ni njia ya modem, though teknolojia ya modem inaondoka sasa hivi kwenye ulimwengu. Sioni kama modem ni kitu ambacho kipo sana kwa sababu vimekuja devices nyingine kama routers na watu wanataka flexibility, that's why watu wanatumia zaidi pia Wi-Fi ili awe na uwezo wa kumove kutoka eneo moja kwenda lingine. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba tunapozungumzia internet tunazungumzia speed. Sasa hizi Ethernet zina speed kubwa kuliko Wi-Fi. Yaani mimi niko natumia Ethernet kwenye kompyuta yangu, alafu na mtu anatumia Wi-Fi, manake mimi nakuwa na speed kubwa kwenye internet yangu kuliko mtu ambaye anatumia Wi-Fi, kwa sababu hizi Ethernet zenyewe zinakuwa zimeunganishwa physically na internet inakuja moja kwa moja tofauti na Wi-Fi. Kwa that is an advantage. Disadvantage yake ni kwamba haui flexible kwa sababu ni kama umechomeka charge hivi kwenye computer, you can't move kuanzia sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo in case ya speed yako unakuwa una fry tu, speed iko vizuri na speed inaenda vizuri. Karibia kompyuta nyingi zinazo na hata kwenye hizi laptop. Unfortunately, laptop za sasa hivi zinazotoka hii miaka ya karibuni kabisa, hata hizi hawa watu wa Mac, wa Apple hawa wao hawana Ethernet. Sasa hivi wanakuja na cable ya Type C ambayo Type C ina uwezo wa kuaccommodate mambo ya internet. Sasa unakuta sisi huku physically kwenye physical facilities zetu za internet tuna Ethernet. Unafanyaje? Hapo sasa lazima utafute kitu kinaitwa connector ambacho utaingiza hiyo kwenye connector, then kutoka kwenye connector unakuwa na kichwa cha Type C ambacho una connect kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo teknolojia jamani inabadilika sana. Yaani kila siku zinakuja devices mpya na vitu vinatengenezwa kwa accommodate hizo devices. Another type ya port kwenye kompyuta ni hii tunaita SD port. SD port yenyewe mara nyingi tunaitumia katika kuchomeka SD cards, na it depends na kompyuta. Kuna SD cards ziko za aina mbili. Kuna SD card hii ambayo inakuwa ni kubwa kama hivi, lakini kuna SD card tudogo tu ambato tunakuwaga accommodated hata kwenye simu. Sasa kuna kompyuta ambazo inaweza ika accommodate aka kadogo, na kuna kompyuta ambayo ina accommodate hii kubwa, na kuna kompyuta hazina kabisa, haina kubwa wala haina hii ya ndogo. Sasa hiyo huwa tunatumia USB ile tunaita adapter. Kwa hiyo inakuwa ni kichwa cha USB, lakini unaweza ukachomeka kadi hii ama kadi hii na mwisho wa siku inasoma. Lakini mara nyingi hiyo port yake inakuwa kubwa kama hii unachomeka, au kama kadogo kanakuwepo hapa unachomeka. Kwa hiyo SD port. Sasa ikusaidie hata wewe unaponunua device zako. Kwa mfano wewe unanunua kompyuta kwa ajili ya kamera. Kwa mfano hizi kadi tunatumia, unaweza kutumia kadi hii, umepiga picha kwenye kamera yako, unachomoa kadi, unakuja kuhamisha vifaa. Hakikisha unavonunua laptop yako kama ni mtu wa namna hiyo, hakikisha inakuwa na hii port ya SD card. Sio unachukua laptop ambayo haina SD card. Na kama basi haina, nunua adapter ambayo ni ya USB, unaweza ukachomeka pale kwa ajili ya kuweza ku accommodate hizi kadi zako na kuhamisha data zako ambazo unataka kuzihamisha kutoka kwenye one device kwenda kwenye device nyingine. Kitu kingine ni USB, Universal Serial Bus, kwa maana USB hizi nafikiri ziko familia, na zaidi ni kukaribisha, angalia kwenye list ya tutorial zangu utaona tutorial ambayo nimeifanya kuhusiana na USB 2, na hapo unaweza ukajipatia maarifa zaidi. USB ni moja kati ya kitu ambacho kinatumika sana, poti zake zinatumika sana, na good enough ni kwamba kwenye hizi kompyuta unaweza kukuta kompyuta ni USB zaidi ya moja, yani port zaidi ya moja. Kwa mfano let's say kwenye hii tunaona USB hii ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, kwa maana kuna USB 4. Kwa nini? Kwa sababu USB iko very compatible, yani vifaa vingi sana vina hii USB A ya hivi, kwa maana charger, sijui maflash kama hizi na nini, na kwenye soko ipo sana, though teknolojia hii inaondoka, lakini devices nyingi zina hii kitu. More details about USB, check video hii hapa USB hapo chini, tafute utapata zaidi. Hapa ni luke nisiendelee sana. Tutakuja kwenye Thunderbolt ama USB Type C. Mara nyingi zipo kwenye laptop kama unavyoweza kuiona hii hapa, na inatumika katika matumizi mengi. Kwa mfano ku connect device moja na nyingine, kwa mfano hizo display, nataka kutoa picha kutoka kwenye kompyuta kupeleka kwenye TV monitor. Labda wewe una let's say unafanya matangazo ya live ama upo kanisani, mnatoa matangazo ama picha kutoka kwenye kamera Inakuja inaingia kwenye kompyuta yako pale, unafanya inaingizwa kwenye kompyuta, na ikitoka kwenye kompyuta unaipeleka kwenye monitor screen zilizopo katika huo ukumbi. Sasa mara nyingi hii unaweza ukayaleta matangazo yakaingia kwenye mfumo wa USB, then unavotoa ukatoa kwenye mfumo wa Thunderbolt kwa maana Type C. Type C ina uwezo wa kutoa resolution kubwa sana mpaka 4K. Ya, unatumia hii hapa. Lakini pia unaweza ukatumia kwenye hizo external monitor storage, kwa maana flash disk siku hizi zinakuja na port ya USB Type C, lakini pia kwenye networking, mambo ya network, kuingiza internet kama nilivyosema, zina replace huyu jamaa ambaye tunamuita Ethernet, siku hizi wanamreplace kwa huyu. Lakini kwenye charging, siku hizi computer unaweza ukacharge kwa kutumia hii charge port, tunaita power port ya kawaida, ama unaweza ukatumia Thunderbolt kwa maana ya Type C. Na chaja nyingi zinavyokuja, kwa mfano kwenye hizi kompyuta ambazo ni MacBook, wenyewe wametoa hii, hawana hii kitu, wanakuwa tuna hii USB Type C ndio unaingiza hapo, unaweza kucharge. Lakini kwa sasa teknolojia kwenye baadhi ya nchi zimeshafanya Type C kuwa mandatory kwenye simu na kwenye device nyingine kwa sababu ya uwezo wake wa kusafirisha data. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba hii ndio itakayotumika. Kikubwa, kitu kinacholengwa kikubwa ni speed. Kila kitu kinaangalia speed. Kwa speed ndio habari ya mjini. Watu wanataka vitu viende haraka. Yaani dunia hii ni dunia ambayo inatakiwa vitu viwe vinaenda haraka haraka. Sio unasafirisha data hapa, unakaa hapo dakika 10, 20 kwa ajili ya kusafirisha data chache tu. Kwa hiyo vitu vinatakiwa ukichomeka, ukiruhusu iende, inaenda kwa speed. Watu wanataka vitu viende kwa speed. That's why hata kwenye internet unakuta watu wanakuwa kwenye sijui internet kila siku vinabadilisha, vinabadilika, sijui 5 nini, sijui 4 nini, zinaenda huko. Kwa sasa hizi tupo kwenye generation ya 5. Internet watu wanaenda mpaka 6 sasa wanatafuta. Vyote tunavyovitafuta ni speed, speed ya kufanya vitu, speed ya kufanya mambo. Kwa sababu hii dunia sio dunia ya kubembelezana, ni dunia ambayo vitu vinaenda kwa kasi sana. Kwa hiyo wewe ambao unataka kwenda taratibu, shauri yako. Lakini watu wanaenda kwa kasi, wanatafuta devices ambazo zinaweza zikapeleka vitu kwa spidi kubwa zaidi. Watu hawataki kuchelewa, watu hawataki kupanga foleni, watu wanataka kwenda kasi. Lakini port nyingine ni hizi port za audio. Sasa hizi port za audio zipo sana kwenye kompyuta hizi ambazo ni desktop, CPU unakuta zipo hapa. Kwa mfano huku nyuma mara nyingi audio hizi hazipo kwenye hizi laptop. Of course sio kwamba hazipo kabisa, zinakuwepo. Kwa mfano wa laptop hii hapa, audio ambayo unaikuta pale ni ile tu ya kuweka tunasema earphone kama hii, lakini pia hapa tunaiona kuna nyingine ya kuweka microphone. Lakini kwa uzoefu wangu haraka haraka, audio nyingi sana PC ama hizi kompyuta nyingi sana hazina sehemu ya kuchomeka na kuweka microphone, zinakuwa tu na sehemu ya kuweka headphone. Lakini kwenye hizi CPU zinakuwa na sehemu ya kuchomeka microphone. Kwa nini? Kwa sababu wakati unataka kufanya recording kwa kutumia kompyuta, ni vizuri kutumia mic ambayo ni professional mic ili uweze kuingiza sound ambayo iko very professional. Lakini kwenye sijajua kwenye PC nyingi hazi accommodate though. Kama unapenda kufanya hivyo, unavyonunua PC yako hakikisha unatafuta, je, ina port ya kuweka mic? Usiangalie tu port ya kuweka earphone, angalia pia port ya kuweka microphone. Na hiyo ni nzuri, ndio itakusaidia. Unless otherwise, kama haina unafanyaje sasa? Tafuta microphone version ambayo ina version ya USB, sababu USB pia inaweza ikasupport mic. Kwa hiyo kama una mic fulani, tafuta namna ambavyo unaweza connect kwa kutumia USB cable. Lakini kwenye hizi kompyuta ambazo ni desktop zipo hizi na zinaweza zikawa tatu ama zaidi ya tatu, lakini basically zinakuwa ni tatu na huwa zinapewa rangi, yani rangi kama unavyoona kuna rangi ya pink, kuna rangi ya green na kuna rangi ya blue kama unavyoweza kuona hapa. Sasa blue huwa inakuwa ni audio in, alafu green inakuwa ni audio out kama unapeleka kwenye speaker ama ni nini. Alafu hii kama unaingiza audio, kwa mfano kuna kitu unataka kuingiza labda inatoka sijui kwenye mixer ama nini, unachomeka hapa. Kama unachukua sound yako inatoka, let's say unatoa sound card kwenye, unatoa sound kutoka kwenye mixer inaingia kwenye computer, hapa unaingiza hapa. Lakini kama unataka kutoa sound kwenye computer kwenda kwenye speaker utachomeka hapa. Lakini kama unataka kuingiza microphone utachomeka hapa. Lakini kuna kompyuta nyingine zinakuwa na port za ziada ambazo zinakuwa ni kwa ajili ya speaker, yani kwa maana audio out, ndio hizi hapa chini.
Lakini huwa pia zinaenda kwa rangi. Ukiona, sio lazima ukasome, lakini ukiona rangi ambayo ni blue, yani I mean ni pink, lazima ujue hiyo ni mic. Ukiona rangi ya kijani ujue hiyo ni speaker out. Lakini ukiona rangi ya blue, hiyo rangi ya blue maana yake ni sound in. Unatoa kwenye mixer unaweka home. Na hapa unaweza kuona explanation yake. Hii ni kwenye hizi computer ambazo ni desktop computer. Lakini kuna power ports. Kwenye power port kama jinsi unavyoweza kuona, iko namna hii kwenye hizi CPU inakuwa ipo hivi, port yake ndio hii hapa. Oh, unaweza kuona port nyingine huko, lakini hapa kwenye power port na kichwa chake kinakuwa ni hii hapa, connector yake. Mara nyingi CPU ziko hivi, lakini kwenye laptop zinatofautiana sana kutokana na brand mpaka brand. Kama nilivyosema, sasa hivi wanachaji kwa kutumia hata type C ambazo tunazitumia kwenye simu, lakini mara nyingi zinakuwa katika mfumo huu, lakini ukubwa tu unatofautiana kulingana na device moja mpaka device nyingine, kwa sababu huwa wanatengeneza tofauti. Lakini voltage 12 kwenye PC ndio mara nyingi, au kwenye kompyuta ndio uwezo wa power inayotakiwa kupata. That's why unakuta kwenye hizi kompyuta zinakuwa na zile transformer, sijui ni nini, zile device ambazo inakuwa inapunguza ama ina regulate kiwango cha power ambayo inahitajika kuingia kwenye kompyuta yako ama kwenye PC yako. Hiyo ni power. Lakini kuna port nyingine, ingawa sasa ni za zamani, lakini zipo kwenye madesktop, unakuta zipo vitu kama hivyo. Hata wewe ukiangalia kwenye desktop kompyuta yako kwenye CPU utakutana na kitu kama hiki na hiki. Unaweza ukajiuliza hizi ni za nini? Of course zipo pale, sio kwamba zipo bahati mbaya, zipo lakini ni teknolojia ya zamani kidogo. Kwa mfano hii serial. Serial yenyewe ukiangalia ni kama inafanana na I mean VGA, lakini yenyewe inakuwa iko kwenye mfumo wa male. Alafu kule kwenye port inakuwa kwenye mfumo wa female, yani mfumo I mean yenyewe inakuwa kwenye mfumo wa female, alafu port yake inakuwa kwenye mfumo wa male. Wakati VGA yenyewe inakuwa kwenye mfumo wa male, alafu kwenye kule kwa kuchomeka, kwa maana ya kwenye port kunakuwa na mfumo wa female. Ndio zinatofautiana kati ya, angalia hii ni VGA, lakini angalia serial yenyewe hapa inakuwa inafanana na hapa. Alafu kuna nyingine inaitwa parallel. Parallel yenyewe inakuwa katika mfumo huu, hichi kidude kirefu cha namna hii. Sasa hizi zenyewe zinatumika wapi? Ni kwenye hizo device kama printer, sijui projector na nini, lakini ukitaka kuangalia zimeshakuwa nje ya market. Kusema kweli mimi sijawahi kuzitumia hizi, na huwa naona tu hivi vidude, lakini sijawahi kuziona hizi cable kwa sababu zimekuwa replaced, yani zimekuwa replaced na vitu kama USB, sijui sasa USB ama HDMI amereplace sana matumizi ya hizi aina nyingine ya cable, lakini zipo zilikuwa zinatumika, lakini ni zamani kidogo. Hata cable hii hapa hii, port hizi hapa hizi ambazo wanaziitaga port kwa ajili ya mouse and keyboard, huwa zinatumika kwa ajili ya mouse na keyboard, lakini sasa mouse siku hizi na keyboard za siku hizi zinakuja kwenye mfumo wa USB type A na sio hizi hapa. Zamani lakini zilikuwa zinatumika, lakini kama nilivyosema teknolojia inaenda haraka zaidi na zaidi. So mpaka hapo tunaamini kabisa kwamba umeweza kujifunza juu ya hizi port na hautakuwa tena mgeni unapozitazama, na utakuwa unavitazama vitu vyako ukiwa comfortable zaidi na kuvitumia ukiwa comfortable zaidi kwa kujiamini. Thank you so much kwa kutazama video hii. Kitu kikubwa ambacho ninaomba usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare video hii kwa mtu mwingine. Thank you so much. Nikutakia utazamaji mwema wa video hii na video nyingine katika channel yako ya Semuyemba Academy.